Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole.
Yep.
Ameweza kugusia bwana baada ya Rayvanny pamoja na Paula kuonekana sasa hivi wamejifollow back tena.
Watuchezea tu, akamwanifollow naye akamwanifollow, akafuta picha naye akafuta picha. Watu kaamini kuna tatizo limetokea, lakini sasa watu wakasema sasa tatizo gani limetokea wapi? Paula yuko Takei, Rayvanny yuko Tanzania. Hatujaona Rayvanny labda kuna sehemu yote kaonekana yupo na mwanamke, kaonekana labda yuko na mtu mwanamke mwingine au yuko na Fahyma. Sababu gani upelekea mpaka hajanifollow? Watu wakasema kwamba huenda wamepishana kauli tu, wakasema kwamba si wewe kwanza labda ufai, vitu kama vile, wakaamua kujanifollow. Lakini sababu ikawa inakosekana, watu wanakuja kusema kwamba ni kiki tu hapo inatengenezwa, hakuna cha maana.
Lakini kama ikiwa ni kweli kwamba eti walikosana tu kauli wakajanifollow, huoni hiyo itakuwa ni tabia mbaya sana?
Inategemea na yani mmetukananaje yani. Unajua kuna kutukanana kabisa, anasema nini ile kwa sababu mwenyewe uko hivi na hivi yani mkaanza kuvuana nguo sasa hapo, sema sasa huyu wa nini tena kaniongea hivi, kanitukana hivi, kwa mimi maana yake sina thamani kwake. Anakuwa ni follow.
Sasa bwana Juma Lokole baada ya kuona kwamba hawa watu wamerudiana, yeye kama mjomba mtu amekuja na kusema kwamba penzi tamu tena.
Sawa.
Penzi tamu tena, alafu akacheka kweli kweli. Haya bwana, wapambe itaneni na matarumbeta mkuje hapa. Bibi harusi wetu wa mwezi wa 7 tayari ndani ya mjengo.
Mwezi wa 7. Kwa mwezi wa 7 ndoa. Mwezi wa 7 ndoa. Basi mwezi wa kwanza. Mwezi wa pili ni pete ya uchumba kama wanavyosema.
Wanaweza kazania ni mbali.
Hapo tu kesho kutwa au tu ni ya Juma Lokole haya. Sababu hata husika hawajasema, Kajala hajaongea, Rayvanny mwenyewe hajaongea, Paula mwenyewe hajaandika sehemu yoyote. Unaweka tu ni stori za Juma Lokole naye mambo yaende. Haya fresh. Tuwape muda, mwezi wa 7 sio mbali, endapo Mwenyezi Mungu akitujalia tukafika salama, inshallah tutafika, tutaona hiyo mwezi wa 7.
Yeah.
Si mbali.
Na baada ya Juma Lokole kusema hivyo, huyu hapa akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Fahyma anapata what she want from Rayvanny. Msichana wenu ndio anajiwesti tu juu hafocus kwa masomo. Ingekuwa Rayvanny anampenda sana, angekuwa anamkula tena Fahyma.
Kwamba Rayvanny angekuwa anampenda Paula, asingekuwa anamkula Fahyma. Kwa hiyo Fahyma anakuliwa na Rayvanny, una uhakika gani? Asingekuwa anamkula. Wewe umejuaje kama bado Rayvanny anapata nafasi kutoka kwa Paula, kwa nani, kwa Fahyma? Hiyo ni maneno ya mtu, maneno ya mtaani, inaongelewa tu, lakini hakika ndo hakuna.
Johar Komba anasema naona umefurahi bwana sasa hivi mashoga zako kurudiana. Huda anasema watu wametayari tena watu wazima ikiwemo kwamba watu wametayari tena watu wazima ikiwemo, akamtagi pale mtu akaja akasema kaumbuka vibaya mno Juma Lokole.
Juma Lokole ndo kaumbuka.
Kuna mtu hapo anajiita Ledina.
Okay.
Anasema kwamba ameumbuka vibaya mno.
Okay.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba mbona kama hili penzi umelikalia kooni sana. Fahyma alikunyima nini Juma Lokole?
Unakuwa unafurahia sana anguko la Fahyma. Kama anakuwa na wasiwasi akiona hata zile mara video zinafananishwa za mara kitanda kinafanana cha Rayvanny mara nini, anasema utakuwa kabisa kashapata nafasi tayari. Kwa anakuwa na msongo wa mawazo, anaanza kuwaza mambo mengi sana Juma Lokole. Hana amani, atulie. Tulia.
Tulia, dawa ikuingie.
Taratibu.
Huyu hapa akaja akasema kwamba nimefurahi mno jamani, mpaka sijui walioleta midomo wataficha wapi sura zao. Ili penzi ni la moto alafu ni la moto tena.
Hivyo ambao wanakaa wanafuatilia kujua hapa kamfollow back mwenzake, kama ni follow mwenzake. Huu muda wanatoa gapi? Yaani kwanza kwa unapita kwenye kila story unakuwa unaangalia amewafollow kina nani, kina nani. Ni kazi. Uko vizuri. Kama kisha mwanfollow tayari unaangalia jamani mko vizuri sana.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba wewe kama msanii bado kweli unaendelea kutengeneza attention kwa kutumia mahusiano yako. Anasema kwamba Anasema tambua tu kwamba wewe umetokea kijijini, kijiji ambacho kinaitwa Tanzania kutoka Afrika. Nashangaa sana kwa nini hauwini tuzo za Grammy. Inatakiwa ujiulize bwana mara mbili mbili. Imagine Burna Boy atumie mahusiano yake kutengeneza attention. Kweli inaweza kumsaidia? Tumia akili yako sana Rayvanny.
Okay. Ili swala wanaliongeaga sana, sio moja sio wawili, kwamba wasanii wa kibongobongo sana wanakuwa bado mpaka wanakuwa wanategemea mahusiano yao ndio ya kupush kazi. Yaani mahusiano, maisha yao binafsi yale ambayo itakiwa, yani wewe ni, yale ni sehemu, haitakiwi aingie kwenye kazi, lakini watu wanakuwa wanatumia kama vile faida ya kupush kazi yangu. Wasanii wetu of course ni hivyo, ni wachache sana hapa. Mtu ambaye kidogo simuonagi kwenye makiki na mahusiano yake ni Alikiba. Yaani Alikiba atengeneze kiki ya mke wake, si mpenzi wake, si tumefanya nini ili aweze kutoa kazi. Hizo zishuana kabisa. Kidogo si hata Mondi naona ameshaanza kutulia, haya mambo hana tena nini. Lakini zamani wamebaki hawa wakina Rayvanny, Mark Mwanifollow, Mark nini, wakina Harmonize ndo hawa mpaka sasa hivi. Juzi na Mwanifollow mpenzi wake tumeachana, single life again, si nini nini, mambo mengi. Kumbe atafuta tu anataka kutoa ngoma yake mwaka wangu. Watu ili wabaki wawe karibu, yani kwamba nikisema hivi kwa muda huu nitakuwa nafuatiliwa sana, alafu natoa ngoma waende watanifuatia watu wengi. Sio poa. Acha muziki uzungumze wenyewe, toa ngoma nzuri, toa kazi nzuri, utaenda wenyewe tu, haina haja kwa makiki hayo.
Au hapa mwingine anasema kwamba yani Fahyma na Hamisa unawachukia sana Juma Lokole mpaka unatamani watoke duniani. Jamani, umezidi, sio vizuri.
Kwa nini sasa? Ila Fahyma katika watu ambao Juma Lokole kutaja kwenye kipindi cha Kuku Swema, Fahyma hayupo kwa watu ambao hawapendi. Mike Mambi, Tanasha, Hamisa, sio anaye nani, lakini Fahyma yeye hayumo. Anamchukia tu kwa watu kishikaji.
Huyu hapa anasema kwamba mbona tushawasahau, kumbe bado hapo nchi hii kweli?
Labda akirudi ndo watachangamsha tena, mambo yatakuwa ni moto. Akishatoka kule Takei, Rayvanny akaenda kumpokea na kikosi nini, kapenzi kangu kamekuja, tutaona mengi zaidi.
Sasa kwamba mnalazimisha kiki tu, wajuba hawashindwi kabisa Juma Lokole. Wewe naona bwana, ukiamua jambo lako lazima litimie. Kwa sababu kwamba Juma Lokole unatuvuruga sana akili kwa kweli. TikTok, ukienda TikTok hakuna akina fulani washarudiana video za long time. Ukirudi huku hawapo pamoja vipi?
Fahyma.
Kwamba ukienda kule TikTok
unakuta Fahyma na Rayvanny wamerudiana. Lakini ukija huku hakuna kitu kama hiko.
hakuna kitu kama
Sisi hatujui. Tuendelee kubaki watazamaji tu. Tuone atakayeolewa ndio tutamchukua.